Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ni neno la kweli na neno la kuaminiwa. Kila lililoandikwa kwa Biblia ni kweli na amina. Maandiko yametufundisha ya kwamba katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4 kuanzia 1 mpaka mstari wa 7, mwanamke mmoja miongoni mwa wana wa manabii alimwendea Elisha akisema, Elisha, mume wangu ambaye ni mmoja wako wa manabii amekufa, na aliyemdai amekuja kuchukua watoto wangu ili waweze kuwa mateka katika kwake na kuwa watumwa wake. Sasa Elija akasimama akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Maandiko yasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa mmoja wa manabii na mume wake alikuwa miongoni mwa manabii, kama vile nyinyi mulivyo miongoni mwa manabii ama miongoni mwa kundi la Mungu linaloelekea mbinguni. Yule mwanamke alipoona kimeumana, yeye akwenda kwa ndugu zake kutafuta msaada, yeye akwenda kwa watu wao kutafuta msaada. Yule mwanamke naamini yule mume wake ambaye alikuwa miongoni mwa manabii alikuwa ni nabii, lakini alikuwa na hela. Alikopa pesa kwa mtu, lakini akalemewa kulipa, na akawa katika hali ya mateso, akawa katika hali ya mahangaiko. Yule mke wake akabaki na watoto wake, na wale watoto wakawa na shida sasa, maana anayemdai amekuja kudai pesa, amekuja kudai kile ambacho marehemu alishindwa kulipa. Na alipokuja mahala pale, yule mwanamke hakwenda kwa dada zake wala ndugu zake, lakini alijua kuna mahali mtumishi wa Mungu nabii aliyekufa alikuwa anatumika, na alijua pale kuna jibu. Na kuambia kama uko ndani ya kundi la Mungu, kama uko ndani ya kanisa, kama uko ndani ya watu wanaokwenda mbinguni, acha kuhangaika kutafikia watu maneno yako, acha kuwaendea watu na kuwaeleza shida zako, maana hawatakuwa na uwezo wa kukutatulia shida zako. Watu watakachofanya ni kukuaibikia, utabaki na aibu nyingi nyingi na utaaibika sana, maana watu kazi yao watakaposikia yale mambo unapitia magumu, wataendelea kuyaongea na watakudhoofisha kiimani, watatababisha imani yako badala ipande ishuke chini. Huyu mwanamke alimwendea bwana wao ambaye ni Elisha, na alipomwendea akamwambia kwamba Elisha, mume wangu ambaye ni nabii amekuwa miongoni mwenu na amefariki. Sasa aliyekuwa anamdai amekuja kutoa watoto wangu ili wakapate kuwa watumwa mikononi mwake. Elisha akamwangalia akamuuliza, wataka nikutendee nini? Wataka nikufanyie nini? Yule mwanamke akawa kimya, lakini Elisha akamuuliza, una nini nyumbani kwako? Elisha akamuuliza mwanamke, una nini nyumbani kwako? Na mimi nataka nikuulize, una nini katika maisha yako ambacho Bwana anaweza kupitia na kikawa msaada katika maisha yako? Na alipomuuliza vile, mwanamke akasema, nyumbani kwangu nina mafuta madogo mno. Elisha akamwambia, enenda uombe vyombo vingi, enda uombe mitungi ya maji, enda uombe vyombo vya kutosha vijaze katika nyumba yako, kisha funga milango na wanao, kisha yale mafuta weka toni moja moja ndani ya mitungi, nayo yatakayosalia utaweza kuyauza na utaweza kulipa ndeni. Yatakayobaki utayaweka mule na wanao, na Musa apate kuwasaidia. Yule mwanamke alichokifanya, yeye alirudi tena nyumbani kwake, akaenda akafanya kama neno la Mungu lilivyo. Oh my God! Kumbe watu wanaotii neno Bwana anawajalia neema. Kumbe nabii wa Mungu anapokutamkia neno na unaenda kulitenda, mambo ya ajabu yanatendeka, mambo ya miujiza yanatendeka. Ninapokutamkia mwambie fanya mpendwa, lazima Mungu atatenda kwa jina la Yesu. Na jioni ya leo nataka nikuambie, usiangalie shida yako mpendwa, usiangalie mateso Pitia, usiangalie, usiangalie kabisa. Hebu muangalie aliyeokoa nafsi yako. Anasema tumpelekee mahitaji yetu yote, anasema tumpelekee shida zetu zote katika jina la Yesu. Natangaza jioni ya leo, yeyote aliye chini ya kifungo, kifungo cha madeni, kifungo cha kukataliwa, kifungo cha kukosa kazi, nitakapokutamkia leo, moyo wako na uamini, uondoke hapo kuwa na imani ya kwamba Bwana amesikia na amesikia kilio chako. Wewe si wa kulala njaa, wewe si wa kukosa kazi, wewe si wa kugonjeka ovyo ovyo, wewe sio wa kuhangaika katika jina la Yesu. Ninatangaza juu ya madhabahu haya kama nabii Elisha alivyotangaza, na mimi natangaza leo, Yesu akiwa ndani yangu, yeyote aliye chini ya himaya hii hautaaibika kamwe. Yeyote atakayesikia sauti hii hataaibika kamwe katika jina la Yesu. Mwanamke alikuwa anaelekea kuaibika, lakini Bwana Mungu hakuacha mwanamke aibike. Yesu Kristo hakumwacha, nabii Elisha hakumwacha. Jioni ya leo natangaza katika jina la Yesu, yeyote anasikia sauti hii na sauti iwe baraka kwake. Hiyo aibu yako, hiyo aibu ya kutekewa vitu vyako nyara, aibu ya kutekwa nyara na wanaokudai, wanaokudharau, wanaokuonea, haitakuweko kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Haleluya. Maandiko yasema ya kwamba nabii Elisha akamwambia, enenda nyumbani kwako, funga milango. Alichokifanya ni kutii maagizo aliyopewa na nabii. Yeye hakuenda kufanya mambo yake aliyoyafikiria. Yeye hakuenda kuuliza watu nabii kaniambia. Lakini watu wengi nyinyi mlioketi hapa leo, na ukienda kumuona mtumishi wa Mungu yeyote hakikuambia jinsi ya kufanya maisha yako yakae sawa sawa, unaenda kuropokea watu wote, unapigia watu wote simu unaowajua, unamwambia nabii kasema, nabii kaniambia, mtumishi wa Mungu kaniambia. Wanajua kumbe ameanza kuonekana afaidike kimaisha. Wengine ni marafiki zako na ndugu zako na dada zako, masangazi zako, wengine ni waume zenu na wake zenu, wengine watoto wenu, watu wa majirani. Munaenda kuwaambia kile Bwana amesema kwa ajili yako kabla hakijatokea, wanaanza kukipinga. Hebu angalia ujinga huu ambao ulitoka madhabahuni, maana lilitoka neno linakaa la upumbavu, la ujinga, neno ngumu ambalo hata kama ni wewe ungeambiwa ungelidharau na kuliacha, ungeliacha neno lile. Lakini aliambiwa neno moja tu ya kwamba unataka nikufanyie nini? Kisha Elisha akaongeza neno, una nini nyumbani kwako? Oh Mungu wangu, kumbe Mungu anapitia kile unacho. Akasema nina mafuta kidogo. Yale mafuta kidogo yalisababisha miujiza mikubwa katika maisha ya yule mwanamke. Na wewe pia jioni ya leo una nini katika maisha yako? Ni ujuzi gani Mungu ameweka ndani yako unaweza ukautumia na ukakuletea mapato? Ni ujuzi gani unao ndani yako wewe unaweza ukautekeleza ukaleta mapato katika njia zako? Ni kitu gani unaweza ukafanya? Mwanamke huenda alikuwa na mafuta na kuna uwezekano yale mafuta alikuwa ni ya kibiashara, lakini amebaki madogo, haijulikani, haijulikani. Maana alimuuliza una nini? Na mimi leo nakuuliza una nini? Kuna uwezekano mkubwa mafuta yale alikuwa nayo yalikuwa ni mafuta ya kibiashara, lakini yamebaki madogo ambayo hayangeweza kulipa madeni. Eliya anamuuliza una nini? Nina mafuta. Basi enda funga milango yako yote. Na wewe nakuambia leo, enda funga milango yako yote. Ujuzi ulio nao ukauombee, ujuzi ulio nao ukaufanyie kazi mbele ya macho ya Bwana. Haleluya! Hicho kitu Mungu ameweka ndani yako ndicho atakachopitia kukubariki. Hicho kidogo hicho cha kudharau, hicho kidogo hicho kinaonekana ni kana kwamba hakina dhamana. Ako kasamba kako kidogo nyumbani kalime, na umwagie maji upande mahindi. Halo, Bwana asifiwe sana. Hicho kichumba chako cha kuku, enda nunua kuku, weka kwingi pale. Mungu atapitia hao kuku kubariki maisha yako.
Ng'ombe yako moja hiyo weka vizuri. Ni nini unayo maishani mwako? What do you have to show? Unataka Mungu apitie mlango gani? Siku moja Eliya nabii, kukatokea njaa katika Israeli. Mungu akamwambia, enda Sarepta, nimemuandaa mwanamke mjane, naye atakulisha mpaka miaka 3 na nusu ikwishe. Eliya akaenda kwa yule mwanamke Sarepta, na alipofika mahala pale akamkuta mwanamke akiokota kuni. Eliya akamwambia mwanamke, naomba unipe maji ninywe. Mwanamke akaenda kuleta maji. Alipokuwa anaenda, Eliya akamwambia, hey, mama, mama, njoo, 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 njoo. Mama akarudi. Aliporudi Eliya akamwambia, mama, naomba unipe mkate nile, nina njaa. Eliya mwanamke akamwambia, oh, bwana wangu, nyumbani kwangu hatuna chakula, tumebakisha unga ndogo ndani ya pipa na mafuta madogo ndani ya chupa. Ninaokota kuni hizi niende tupike na mwanangu tule, kisha tufe. Mwanamke aliona ule unga ndio mwisho wa kifo chake. Aliona ule unga ndio atakao kula na wafe na mwanae. Hakuwa na tumaini lingine. Mwanamke, mtu wa Mungu akaniambia, we enenda unitengenezee kwanza mimi nile, mimi kwanza nile, kwa kuwa Bwana asema unga hautaisha kwa ule mfuko. Mwanamke akaenda akatengeneza unga akamletea Elija. Aliporudi ndani ya nyumba akakuta tena unga uko pale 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 umeongezeka, mafuta yameongezeka. Akapika wakala na mwanae. Tena akiamka asubuhi akakuta tena unga uko, akakuta mafuta yako. Mchana vile vile vile. Maandiko yasema ya kwamba mtu wa Mungu alikaa na alikaa mahali pale kwa muda wa miaka 3 na nusu. Mungu anapitia kile wewe unacho. Kuna mahali maandiko husema ya kwamba kile unacho kitunze sana, usije ukanyang'anywa akapewa aliye navyo. Ni kitu gani unaweza ukafanya katika maisha yako kikakuletea baraka? Ni kitu gani unaweza ukafanya katika njia zako kikakuletea maisha bora? Maandiko yasema ya kwamba yule mwanamke alipokwisha kuweka mitungi ya mafuta ikajaa, aliita watoto wake akawauliza, kuna chombo kingine pale nje? Jamani, angalia, kuna chombo kingine kimebaki nje. Watoto wakasema, mama, hapana. Maandiko yasema kwamba mafuta yakakoma, hayakuendelea tena. Hata angeenda kuomba chombo kingine, mafuta hayangeendelea kuendelea. Mwanamke akaacha mafuta yale akakimbia kwa Elisha, akamwambia aliyofanyika. Elisha akamwambia, mama, enenda akayauze haya mafuta yote, enenda na atakayobaki uyauze uyatumiwe na wanao, ila mengine utalipa madeni. Mwanamke akaenda akauza yale mafuta akalipa madeni yote. Mafuta yaliyobaki yakawa msaada katikati yake na wanaye. Nataka nikuambie siku ya leo, ndani ya madhabahu kuna uishi na kuna kuishi. Watu wengi wanakuja madhabahuni hawana matumaini, wanarudi manyumbani mwao na matumaini. Unaweza ukaja madhabahuni ukiwa na hamu mchungaji akupe pesa. Tafadhali nataka nikwambie leo, usimwendee mtumishi wa Mungu yeyote chini ya jua ukatamani akupe fedha. Enenda tamani akuombee na akutamkie, uende ukafanikiwe kule mbele kwa jina la Yesu. Haleluya! Usikamatane na watu wanaolalamika ya kwamba watumishi wa Mungu ni wachoyo, watumishi wa Mungu hawatusaidii, watumishi wa Mungu hawayaumbwa kuya kuwapa pesa. Labda wapewe wajane waliolemewa, labda wapewe watoto mayatima waliolemewa, lakini mtu mzima mwenye afya kama wewe, unapokuja madhabahuni, unapoenda madhabahuni, enenda na moyo wa kupokea, na utakachopokea ni maneno.
Na atakapotamka yale maneno, wewe bila kujali misingi ya kibila, bila kujali yametoka wapi, lakini yametamka kwa jina la Yesu, yale maneno yapokee, yatakuwa baraka kwako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia, mwanamke alikuwa miongoni mwa wana manabii, na hata wewe pia mwenyewe uko miongoni mwa wana wa manabii. Yeyote aliyeokoka akasamehewa dhambi na akaingia kanisani yuko miongoni mwa wana wa manabii. Yeye ni mmoja wa uzao wa mbinguni. Haleluya! Yeye ni mmoja wa kwenda mbinguni. Yeye kwake magonjwa yanafaa kuwa marufuku. Yeye kwake njaa inafaa kuwa marufuku. Yeye kwake kuvaa mavazi mazuri anafaa kuvaa, sio kutembea uzi. Yeye anafaa kuwa mtu tofauti, maana ameingia katika ufalme. Ndani ya ufalme wa Yesu kuna kila kitu. Ndani ya ufalme wa Yesu kumejaa vitu vyote. Yule mwanamke alipotamkiwa na Elisha alienda akafanya kile aliambiwa. Sasa wewe nikikwambia fanya hiki, unaenda kwanza kuuliza watu, ameniambia nifanye, ameniambia nitoe sadaka, Mungu wangu nitatoa wapi? Wachungaji wa siku hizi ni sadaka tu. Bwana asifiwe sana. Halo. Wachungaji wa siku hizi tu ni sadaka tu siku hizi. Yaani hata hawana huruma na sisi. Wao waendelee tu kunona, waendelee kimaisha, lakini hawatujali sisi. Sadaka yenyewe hujakuja nayo wewe mwenyewe. Unataka ukuye ubebe ile iliyotolewa madhabahuni uende ukaitumie. Unalalamika. Huyu mwanamke labda alikuja kwa Elisha, alifikiria Elisha ataingia kwa kikapu cha sadaka atoe ampatie. Lakini Elisha hakufanya hivyo. Alimwambia mwanamke, una nini? Hakuna mtu ana lolote chini ya jua. Hata yule anayeajiriwa au singalo wa nyumbani anapata hela na anaheshimika sana. Hata yule anayeajiriwa kulima ni kazi. Mimi nimewahi ajiriwa kazi ya hoteli ya kuosha vyombo na nikafanya kwa muda mrefu. Mimi nimewahi ajiriwa kwa mambana malonjini. Mimi nimeajiriwa kulima mashamba ya watu na nililima kweli. Mimi nimewahi fanya kazi ya kuzimba choo na nilizimba vyoo kweli. Nimewahi ajiriwa kazi ya kupiga mawe kokoto na niliipiga kweli bila kuangalia nyuma. Nimewahi ajiriwa kazi ya kujenga mijengo hii fundi, nikabeba mawe nikapeleka ya tujenge nyumba na kufanya koroa, kukoroga simiti na kurusha juu na kijiko. Nimefanya hayo yote. Nimewahi ajiriwa kwa nyumba ya mtu kupika na kuvua manguo. Hayo yote mimi nimeyapitia. Lakini leo nasimama madhabahuni kuambia watu wa Mungu habari njema ya ufalme. Maisha yako ni kujiachilia kwa Mungu. Ni kitu gani Mungu anataka ufanye? Hata wewe mama uliyeolewa, kuna uwezekano nyumbani kwako hakuna amani. Halo? Na kuna uwezekano wewe ndiye kisababisho. Kuna mambo nafaa kuwa unatekeleza kama mama, lakini hautekelezi. Majukumu yako kama mama huyajui nyumbani kwako. Kuna baba pia naye pia nyumbani kwake hakuna amani. Kuna mambo anafaa kufanya kazi kwake nyumbani kwake kama baba hafanyi. Mungu amekuita kufanya nini chini ya jua? Ndipo Elisha akamuuliza mwanamke, una nini? Una nini nyumbani kwako? Mwanamke akasema, nina mafuta. Maandiko hayaeleza haya mafuta yalikuwa ni ya kupika chakula ama yalikuwa ni mafuta ya kibiashara, ila alikuwa na mafuta nyumbani kwake, na kupitia yale mafuta maisha ya nyumba ya yule mwanamke yakabadilika. Unapokuja kwa mtumishi wa Mungu, unapoenda popote kuona nabii, kumuona mtume wala bisofu wala mchungaji wako, yeyote utakayeenda kumuona, enenda na moyo wa furaha, enenda na moyo wa kupokea.
Na atakachokuambia kipokee na ukiamini. Na ukiamini maneno yako yatabadilika. Nimewahi ajiriwa kazi ya gardener, kufanya usafi ndani ya boma ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia funga mkono wako, sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Nakumbuka wakati mmoja niliajiriwa kazi ya mlinzi wa usiku. Na yule mama aliyeniajiri angenunua nyama kilo mzima. Halo, ananiletea, tunakatakata na yeye vipisi kama 10 ama vipisi 15. Kisha anachukua unga mpya kabisa. Nimetoka kanisani, kazini ya kupiga kokoto, nimechoka kweli. Yule mama ananipatia ile unga na nyama fresh. Ananiambia, "Weka pale, chemshia umbwa." Nachukua ile nyama, ninaichemusha. Ikiiva, nachukua unga na mwaga, napiga na koroga kabisa. Kisha naweka ugali chini mpaka upoe. Masaa ya kupatia umbwa, mama anakuja. Tunachukua ugali, tunaweka ndani ya bakuli, tunakatakata. Anahesabu kuona kama kuna kipisi kimoja cha nyama kimepotea. Na mimi nikawa mwaminifu, sikuwahi chukua kipisi kimoja cha nyama. Lakini kilichonishangaza, siku moja akanipa kuku mzima. Kuku mzima kabisa ametolewa kwa fridge. Kuku wa kuliwa na binadamu. Tukamkatakata vipisi na yeye. Akaniambia, "Zakayo, hii ni ya umbwa, sio yako, usile. Na unga kabisa umetoka dukani mpya, sio unga ulio na uchafu wewe bwana. Mimi napikia unga cha umbwa chakula kizuri. Umbwa inakula chakula kizuri kuliko mimi." Na sikuwahi kula nyama hiyo kabisa, nikawa mwaminifu. Je, unaweza kuwa mwaminifu kiwango hicho ukiwa na njaa? Naongea habari yangu, siongei habari ya mwingine. Lakini wapendwa, nataka niwaambie, Mungu aliponikumbuka, siku moja nilienda kuomba ile familia, na wakawa wameniheshimu sana kama mtumishi wa Mungu, kwamba kuna Mungu anaweza tenda mambo mema. Nataka nikuambie, unachohitaji ni kuamini na kujiamini. Unapokuja madhabahuni, neno litamkwe, hilo neno lipokee na ulipokee kwa moyo wako. Huyu mwanamke alipokea neno la Elisha nabii na akalipokea na moyo wake wote, na akaenda akatenda kile alichoambiwa. Mpendwa, unachoambiwa na madhabahu tekeleza, unachoambiwa na Biblia tekeleza. Ndio maana Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo 6:33, Yesu akasema, "Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa." Unaposidi kutafuta ufalme wa Mungu, sema wewe, wacha nikuambie Bwana, huu ni ufalme, na hakuna ufalme wenye njaa. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, hakuna ufalme wenye njaa. Mwambie tena kwa mamlaka. Ya, hakuna ufalme wenye njaa na hakuna ufalme usiokuwa na hela na hakuna ufalme usiokuwa na ulinzi wake. Ndiyo maana Tanzania kukiingia njaa, wanamlalamikia Samia. Nimeona Kenya wakilalamikia Rais Ruto, na wakaweka sufuria vichwani na kijiko, na wakatembea barabarani wakigongagonga, koko, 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 "Tuko na njaa Ruto." Wanamwambia Ruto, "Tuko na njaa." Maana wanajua ni rais wao, anaweza kwenda kwa nchi jirani akaomba chakula na akapewa na akanunua. Ni kazi ya serikali kushughulikia raia wake. Ni kazi ya baba kuhakikisha mkewe na wanao wanakula wanashiba. Ni kazi ya mama na baba kuhakikisha familia Inakaa vizuri. Vivyo hivyo nyinyi mlio wana wa manabii, mlio madhabahuni mbele ya macho ya Mungu, ni kazi ya madhabahu kuwahangaikia na kuwaombea mupate kubarikiwa na kuinuliwa na kutendewa mema katika maisha yenu. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu yanafaa yaachilie chochote ambacho unahitaji. Madhabahu yanafaa yaachilie baraka katika maisha yako. Unapokuja kwa madhabahu, njoo kwa moyo mkunjufu, na Mungu wa mbinguni atakutendea na atakutendea yaliyo mema katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Jioni ya leo ninaamini kila mmoja aliye mahali hapa anaenda kupokea cha kwake kizuri, na atakayefikiwa na ujumbe huu kwa media katika bara la Afrika, ndani ya East Africa yote, Baba, naomba ujumbe huu kwa baraka kwao. Yeyote atakayetamkiwa mahali popote akapate baraka Baba. Popote kuna manabii wako waaminifu, popote kuna mitume waaminifu, popote kuna maaskofu waaminifu, popote kuna wachungaji waaminifu, popote kuna watumishi wako uliowaita Baba, watakapotamkia watoto wako, wacha wakafanikiwe na mafanikio yako ya makubwa Bwana. Ni wakati wako Yesu ukajionyeshe kwa kanisa lako. Ni wakati wako Yesu ukaondoa aibu inayoandama madhabahu yako, wala kanisa lako, wala watoto wako, kwa utukufu wa jina lako. Natangaza jioni ya leo kwako hakutakuwa na aibu. Wakati mwanamke huyu mjane alipomwendea Elisha, aibu yake ilifutwa. Hata kwako jioni ya leo ninakutamkia kwa jina la Yesu, Bwana akufutie aibu zote, maisha yako yakawe huru katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Weka mkono wako useme, e Bwana Yesu, nifutie aibu zote zinazoandama maisha yangu. Nakataa roho ya aibu. Bwana nifutie aibu, nifutie aibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Sema nakataa aibu kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaliombea kanisa lako Bwana, kaweze kulifutia aibu zote katika jina la Yesu. Ninakataa aibu, ninakataa aibu na mateso, ninakataa kuonewa na setani, na popote setani anaonea watu wako ninamfuta katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaharibu utawala wao, ninaharibu ngome zao, ninaharibu nguvu zao mbaya katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kila neno linalotoka madhabahuni, wacha likawe msaada kwa watoto wako Bwana, wacha likawe uzima kwa watoto wako Baba. Ninatamka kwa jina la Yesu, kila neno linalotoka kwa madhabahu hii liende likaponye kanisa, liende likaponye Tanzania nzima, liende likaponye Afrika nzima kwa damu ya Yesu. Baba, kaponye taifa la Kenya katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu, ondoa aibu zote Kenya, aibu ya mapepo, aibu ya mizimu, aibu ya uovu katika taifa la Kenya ninaiharibu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu ishiye milele, ninabomoa misingi yote ya aibu katika taifa langu Kenya, katika taifa la Tanzania, katika taifa la Uganda, katika taifa la Uganda, katika taifa la Kongo, katika taifa la Burundi, katika taifa letu Baba pia Rwanda na mataifa yote saba, Saudi, Sudan na Sudani na Afrika nzima. Maneno ya aibu na mateso ninayafuta kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kila mmoja akapokee neema mahali hapa, maisha yao yakabadilike kwa damu ya Yesu ya dhamana iliyomwagika msalabani. Ninapiga kasi ya setani, maroho ya manjini, maroho ya mapepo na masetani ninayafuta kwa damu ya Yesu, yasiendelee kutesa kanisa lako, yasiendelee kutesa miji hii yote Baba, katika jina la Yesu Bwana. Baba, ninaharibu Baba, ninabomoa kila roho ya mizimu, kila roho ya hatari kwa maisha ya mwanadamu katika jina la Yesu Bwana Mungu wangu, Baba yangu na Mungu wangu, kwa mamlaka ulionipa leo.
Ninakataa kabisa wanadamu kutezeka, madhabahu ikatajirike, ikawatajirike kiroho, vile mwanamke alivyokwenda kwa Elisha na akapokea neno na neno likawa uzima kwake. Yeyote Baba, uzima umekufa ndani yake, leo namtangazia uzima wake ukarudi tena katika jina la Yesu. Baba, naachilia moto, Baba, naachilia moto juu ya madhabahu, teketeza kazi ya shetani, teketeza malango ya kuzimu, nguvu yote ya waganga na wachawi na majini ikateketee kwa jina la Yesu. Wafutie aibu watoto wake, wafutie aibu, wafutie aibu, wafutie aibu kwa jina la Yesu. Ninaachilia Roho wako Baba akajae ndani yao ili wakapate kufurahia mapenzi yako Mungu wangu. Wewe ni Mungu unayebariki, wewe ni Mungu unayeinua, wewe ni Mungu unayebadilisha maisha ya mwanadamu, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Kila mmoja aliye mahali hapa Bwana kapate kumjalia neema, na hata wale wako mbali wajalie neema Mungu, watakushukuru pamoja nami.